Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Ni kwamba bwana Harmonize ameleta balaa. Harmonize ameleta balaa. Sababu ya kusema hivi ni kwamba kuna vitu ambavyo vimeonekana kama vile vinatakiwa kufanyika, lakini mambo kama vile yamechochewa baada ya mtu mzima Harmonize bwana kuachia kionjo cha moja kati ya ngoma zake ambazo zinatarajiwa kutoka hivi karibuni. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Diamond naye pia ameamua afanye yake. Na kupitia ukurasa wa Instagram katika Insta story ya moja kati ya watu ambao ni wadau wa lebo ya WCB ambaye anafahamika kwa jina la Kim Kindo. Huyu jamaa Kim Kindo bwana ni moja kati ya watu ambao nitakuelezea anafanya kazi gani pale WCB, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba bwana, nikitazama hizi nyimbo tatu zinazotaka kutoka in the coming weeks, najipiga kifua mara tatu na kusema acha tu watuchukie, maana hata ningekuwa mimi ningechukia. Alafu akaweka emoji tatu pale za kucheka. Yaani maana yake ni kwamba kuna ngoma tatu zinakuja katika wiki hizi chache zilizobaki za mwezi huu, ambapo katika hizo ngoma tatu ni kwamba zitakuwa kali kiasi kwamba huyu jamaa anadai kwamba acha tu watu wawachukie, maana hata kama angekuwa yeye pia angechukia. Sasa hii bwana ni kama vile wameanza kuanza kutafuta stunt kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajibu baadhi ya vitu ambavyo Harmonize ameanza kuvitoa kama update kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu Harmonize bwana amevujisha kionjo cha wimbo wake mpya kabisa ambao unakuja hivi karibuni ambao unakwenda kwa jina la Single. Sasa peji nyingi sana zimeandika kuhusiana na hiyo, lakini pia vile vile ni kwamba Diamond amedharaulika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba hivi karibuni bwana Diamond ameachia kazi ambayo kazi hiyo bwana inakwenda kwa jina la Gimme, ambayo ni moja kati ya ngoma ambazo zimeachiwa hivi karibuni, imetoka kama audio, na hiyo Gimme ni ngoma ambayo Diamond amemshirikisha Rema. Sasa Rema bwana, watu wakawa wanafuatilia page yake waone, je, Rema naye pia atarespond vipi, ataposti nini kupitia ukurasa wake wa Instagram katika kuhusiana na ngoma hiyo ambayo ameshirikishwa na Diamond Platnumz, ambapo bwana hii ngoma inasemekana kwamba ilisha rekodiwa muda sana, yani kiasi kwamba hata Rema mwenyewe pia alishaanza ku give up yani kuhusiana na hii ngoma, lakini Diamond ameamua aachie hivi karibuni, na Rema bwana ameonyesha dharau kwa sababu kwa kawaida huaga ukifanya kazi na msanii, kwa mfano msanii akifanya kazi na msanii mkubwa lazima ataposti hata mara mbili mara tatu katika posti zake zile permanent posti, yani kuonyesha kwamba amefurahi au ame appreciate kupata nafasi ya kufanya kazi na moja kati ya wasanii wakubwa ambao anawakubali. Lakini Rema bwana hajafanya hivyo, kwa sababu tumeangalia posti za Rema, tumekuta hii ngoma haijapostiwa katika posti zile za kawaida, ni zile permanent posti. Lakini ngoma hii ya Gimme ni kwamba Rema ameishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pale juu katika Insta story. Sasa kumbuka tu kwamba Insta story bwana huwaga inakaa kwa muda wa masaa 24. Baada ya masaa 24 bwana inatoka. Kwa hiyo ameiposti tu pale katika Insta story, lakini katika posti za kawaida haijapostiwa, kitu ambacho wabongo hawajakipenda, wameona kama vile dharau kwa namna moja au nyingine. Na ukizingatia kwamba Rema ni msanii mdogo sana kwa Diamond Platnumz. Yaani Rema ni msanii mdogo sana, yani ametoka juzi tu. Diamond yuko kwenye game kwa takriban miaka 11 na anafanya vizuri kuliko hata huyo Rema. Lakini Rema kupata nafasi ya kufanya kazi na Diamond Platnumz alafu ameshare kupitia Insta story na hajashare katika posti za kawaida ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kimewakata sana wabongo. Sasa Karima Story ameposti hiyo issue akaandika pale kwamba mtoto kaonyesha dharau, yani kazidiwa mpaka followers, lakini ameona tabu kuposti kwenye wall yake, ameposti kwenye Insta story. Yani hiki ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana hawajakipenda, yani kuona kwamba Rema ameposti hii ngoma ya Diamond katika Insta story yake ambayo inakaa kwa muda wa masaa 24 tu na hajaposti katika posti za kawaida za Instagram. Na kati ukiangalia ni kwamba Diamond amemzidi almost kila kitu mpaka followers. So ni kama dharau hivi imeonyeshwa kwa Diamond Platnumz. Lakini ukiachana hayo yote, wameamua back it up kwa ku-announce kwamba wanaachia ngoma tatu on the same time, yani ngoma tatu on the row, ambapo wanasema kwamba kuna page hapa imeandika kwamba Diamond anataka kuachia nyimbo tatu mfululizo, ambapo jamaa ameandika kwamba bwana, huenda msanii Diamond Platnumz akaachia nyimbo tatu katika wiki hizi zijazo, ambazo kwa mujibu wa Kim Kando ambaye ni mkuu wa digital label ya WCB Wasafi, ambapo ameyasema Hayo katika Insta story yake, huku akitupa dongo kuwa lazima wapinzani wao wawachukie. Kwa hiyo Kim Kando, kama ulikuwa hujui ni nani, Kim Kando bwana ni mtu ambaye ana manage department nzima ya social media kwa ujumla, yani mambo ya online yote Kim Kando ndiye anazingatia pale Wasafi. So hivyo ndo vitu ambavyo vime happen kwa ujumla. Nimekuletea almost two updates on the same video. Nimezungumzia issue nzima ya Diamond kuachia ngoma tatu na pia vile vile dharau ambazo ameonyeshwa Diamond na Rema. Hii issue ya kuachia ngoma tatu mfululizo ni kama vile wamepanic baada ya kuona kwamba Harmonize naye pia anataka kuachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Single, na pia vile vile ukumbuke tu album ya Harmonize inatakiwa itoke mwezi huu huu, mwaka huu, mwezi huu huu mnamo tarehe 27. Kwa hiyo bwana, haya ni maandalizi ya kumtisha Harmonize asiachie album. Sasa tuone nini kitakuja kutokea hapo baadaye. Lakini pia vile vile kuna hii issue ya dharau ambayo imeonyeshwa na Rema, ambapo watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kama huyu hapa Tanasha Twitter amesema kwamba bwana, kawaida ya wa Nigeria hata Justin Bieber alipostiwa Insta story tu na Wizkid. Kwa hiyo kwa mujibu wa Nigeria ni kwamba wanaonekana kabisa kwamba ni watu ambao wana nyodo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Justin Bieber bwana alifanya kazi na Wizkid, ni moja kati ya vitu vikubwa sana. Iwapo kama Justin Bieber angefanya kazi na Diamond, Diamond angeposti hata posti 9 zikiwa zinahusiana na hiyo hiyo ngoma ambayo amefanya Justin Bieber na yeye, lakini Wizkid hakubabaika, yani aliposti tu kupitia Insta story wala hakuposti katika posti ya kawaida. Lakini pia vile vile huyu hapa anaitwa Mary Wairumo amesema kwamba bwana, yani wewe kinachokuumiza nini haswa? Ameuliza hivyo. Shomi Yoga Shani Yoga 4 amesema kwamba bwana, ndio maana wa Nigeria wako juu sana, hawanaga shobo na vitu vibovu. So hayo ndiyo maneno ya watu hapo katika huko Instagram. Ni kwamba watu nao pia wamekuja wanamkandamiza zaidi Mondi kwa kudai kwamba wa Nigeria wanaga shobo na vitu vibovu. Kuna mtu hapa anaitwa Ezamira amesema kwamba bwana wimbo wenyewe ukimaliza kuusikiliza kichwa kinauma, yani mziki umemshinda, ananunua saa tu. Hapa anaitwa Fresh Collection Mwanza amesema bwana Rema sijui anajikuta nani, ameshangaa. Kuna mtu mwingine amesema dai bwana, mbona kama vile ameposti kuposti kuposti tu. Joel Story amesema kwamba bwana sasa kuna nyimbo ya kuposti hapo, ameuliza hivyo. Kuna mtu K Perfect 56 amesema kwamba bwana Rema kafanana na yule jamaa wa kamba za viatu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bavis Kidayo amesema kwamba bwana yani Nabigi kwenye video asimuweke, wafute vipande vyake, amesema hivyo alafu akacheka sana. Yani kwamba Diamond na yeye pia kwa vile dogo ameonyesha dharau, kama vipi huyo Diamond na yeye pia akitoa video dogo vipande vyake wavifute. Kuna mtu hapa anaitwa JK Shusko amesema kwamba bwana, alafu sijui wana views wangapi kwa sasa, naomba mniambie jamani, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana Insta story ina reaches nyingi kuliko hata posti, alafu akaweka mikono juu. Anasema kwamba yani ina maana kwamba ukiposti kitu katika Insta story watu wengi sana wanakiona kuliko posti za kawaida. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.